Haleluya!
Hallelujah.
Maana yeye anasema huwapa wote na hakemei.
Because he says he gives all and doesn't rebuke.
Tusomee Yakobo 5, Yakobo 1:5.
Read James.
Ndio muvae ngao ya imani, ngao ya imani na mwenendo wa uzuri wa utakatifu muvae, ndio mtamshinda shetani.
So have the shield of faith, the shield of faith and the beauty of holiness. Then you're going to overcome the devil.
Yehoshafati akaona watu wanashindwa vita,
And Jehoshaphat saw people are being overcome.
na si kawaida watu washindwe vita.
And it was not normal for them to be defeated.
Kumbe wameacha njia ya Mungu,
So they have left the way of God.
wanashiriki njia za mataifa.
And they're partaking the ways of the Gentiles.
Akawaambia, njoni hapa,
And he told them, you come over.
mbona tushindwe? Na sisi tuna ahadi ya kushinda wana wa Israeli.
How comes you should be overcome and you have the promise of overcoming?
Njoni,
Come over.
mnamwamini Mungu, lakini je, ya manabii mnayaamini?
You're believing in God, but do you believe in the ways of the prophets?
Ya manabii neno la Mungu.
And of the prophets is the word of God.
Je, hayo mnayaweka moyoni?
Do you have that in your heart?
Je, mwanenda kwa hayo?
Do you go by those?
Au mmerudi kunung'unika, mmerudi kulaumu?
Or you're now murmuring? Or you're now blaming?
Mtashindaje vita?
How are you going to overcome in the wars?
Ijapo mna ngao ya imani.
Even though you have the armor of faith, first you have to have the shield of faith, and then, and your ways.
Kwanza uvae ngao ya imani, alafu na mwenendo nao wako nao uwe katika uzuri wa utakatifu.
It should be in the beauty of holiness.
Haleluya!
Hallelujah.
Imani na matendo.
Faith and actions.
Tusomee hapo.
Read for us.
Lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku.
If any of you lack wisdom, let him ask of God, that giveth to all men liberally, and upbraideth not, and it shall be given him. But let him ask in faith, nothing wavering, for he that wavereth is like a wave of the sea, driven with the wind and tossed.
Anasema
He says,
mtu wa kwenu apungukiwa na hekima,
one of you has no prudence, let him pray to God who gives them liberally, and he doesn't rebuke, and he'll be given.
aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Aombe pasipo shaka.
And he prays without worries.
Haleluya! Maana mwenye shaka hapati kitu kwa Mungu.
Hallelujah. Because one who has doubts will not get a thing.
Mwenye shaka asidhani atapokea kitu kwa Mungu.
One who has doubts will not get a thing from God.
Lakini ujaliwe kuvaa ngao ya imani.
But being able to have the shield of faith, and you have the challenges with you,
Hata changamoto zimekuja, lakini Bwana akujalie shaka itoke moyoni mwako, uendelee kuitana.
but the Lord to take away any doubts in you, and you go on calling, and all the challenges, all the troubles becoming more, let not doubt come to you.
Ile changamoto, ile shida kuzidi, isikufanye shaka iingie, uendelee kukaza.
Be able to press on.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema
And he says,
utapokea kitu, lakini mwenye shaka atapokea kitu kwa Bwana.
you're going to receive something. But one who has doubts will not receive anything.
Mungu hakemei, na ukiona mahali anakemea huwa kuna jambo utengeneze, una mwenendo haumpendezi yeye, lakini yeye ni Baba, hajapokemea tena ana rehemu, ukikubali rehema zake.
God doesn't rebuke. When he rebukes, there is something that you need to amend. You have a way that is not good. But he's a father. When he rebukes, he has compassion. And he has compassion and mercy.
Anasema huyo aombaye kwa imani pasipo shaka, maana mwenye shaka ni kama mawimbi yanayochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku, na mtu kama huyo asidhani kuwa yatapokea kitu kwa Bwana.
And he says that one who prays by faith, where there's no doubt, because one who is doubtful, it's like wind being tossed and being tossed here and there. And such a person will not receive something from God.
Kwa chini utaendelea mwenyewe.
Then you're going to go on reading.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. That's it.